Unazozihitaji.
Kuwa na watoto katika jamii ya wanadamu ni baraka, na ni baraka kutoka kwa Mungu, kwa sababu mtoto anakuja kwa nguvu ya Mungu.
La muhimu pia, mbali na vitanda, ni nidhamu ya kila mwananchi kufuatilia kanuni zile ambazo zimewekwa na serikali, kuvaa barakoa.
Mombasa kweli tumetatizika, lakini tuna sauti ya kukaa chini na serikali turekebishe bila kulumbana, kuweka siasa, lakini usawa kiukweli, uchumi wetu umezorota.
Muliko la Kaya.
Wizara ya Afya yathibitisha atu 120 zaidi kupatikana na virusi vya korona na kuihenda idadi iyo kufikira 6,190. Atu 10 mamalao nafasi ya msajili wa vyama vya kisiasa nchini madzaanza kuhojiwa virero. Na jopo ra BBI rizabaki na siku mwenga tu kumboza ripoti iyo. Ni matumaini gangu udzasinda tototo na kukaribisha kwenye Muriko Ra Kaya kwa lugha kimizi chenda awamu ya saa 10 ya mtserero wa dzuwa virero. Mino ni Beatrice Dama wa Kahindi. Wizara ya Afya nchini idzadzitenga na visingwa kukala kuna baadhi ya vilongozi ya kisiasa nchini ambao maambukizwa virusi vya korona, ikiamba kukala kalaho visingwa vizho vindadima kukala zha ujeri bea Kenya mandadima kumanyiswa. Kilongozi mbomu mimirizi kwenye wizara iyo Daktari Rashidi Amani adzamba kuna wataalamu wa kiafya ambao wanahusika na maswala gago na kalaho mandadima kugundua baadhi ya vilongozi maroambukizwa virusi vizho bemandanena. Daktari Amani hata vizho adzahimiza Kenya kuzingatia malagizo garigombozwa na serikali kwenye kuzulia maambukizi ga korona, kundo akisisitiza umuhimu wa Akenya kuvala barakoa na kukala ure wa mita mwenga kumbola kwa mtu mwingine na pia kutua masharti mangine.
Tuambia Wakenya ya kwamba ni muhimu sana tufate zile sharti zimewekwa. Kwa hivyo hiyo itategemea vile watu wanajichukua wenyewe, ile responsibility au jukumu ambapo wanachukua kujikinga na kukinga wengine. Na yetu ni kusema, kuambia Wakenya, tafadhali tuendelee kufuata zile sharti ambapo zimewekwa na Wizara ya Afya ili tuweze kujikinge na kinge wengine pia. Na ukiangalia zile manamba ambapo tunapata kutoka testing, tunafikiri bado mambo iko under control.
Akisumurira kwenye jumba la afya, Daktari Amani adzamba kukala Kenya rero dzadima kundikisha visa vishya 120 ndani ya masaa 24 baada ya sampuli 2221 kwendera uchunguzi na kuihenda idadi ya maambukizi mumwe ntsini kufikira atu 6,190. Akongo ao sini 120, 27 ni kumbola kaunti ya Nairobi, 17 kumbola Mombasa, Kajiado kikala na 9, Machakos 9, Kiambu 8, Uasin Gishu 4, Nakuru 2 na Kilifi 2. Hata vizho Amani adzamba kukala akongo osi ao ni Akenya sokala atsano hakeye ndo raia kijeni kuno 85 makikala anaalume na 36 makikala anache. Pia adzangeza kukala kuna akongo angine 42 ambo madzadima kuhola virusi vizho na kuruswa kwenda nyumbani na kuhenda idadi ya akongo ao ambo madzahola mumwe ntsini kufikira 2013 kuno mkongo mwenga akingamiza maishage na kwahenda aryahu osini ambo madzafa kumbolana na virusi vizho kufikira 144.
Muriko ra Kaya kwa habari mohomoho uzienzazo.
Mwenyekihi wa baraza ra magavana ntsini Wycliffe Oparanya na waziri wa ugatuzi ntsini Eugene Wamalwa madzaonana na makamishina asha tume ya uhusiano mudzo wa ngazi mbiri za serikali ntsini, the Intergovernmental Relations Technical Committee, IGTRC. Akisumurira wakati wa kikao kicho, mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya adzamala makamishina ao kuika wazi tsangamozi yapatazo ama zipatazo serikali za ugatuzi ili tsangamoho zizo zitatuliwe na kufanikisha mfumo wa ugatuzi. Oparanya pia adzemala tume iyo kuhakikisha inatatua kondo za mihaka zishuhudiwazo kahi ya kaunti tofauti tofauti mumu ntsini. Kwa upandewe, waziri wa ugatuzi ntsini Eugene Wamalwa adzamba tume iyo ina jukumu la kuhakikisha uhusiano kahi ya serikali bomu na serikali za kaunti unaboreka zaidi.
Muriko ra Kaya kwa habari mohomoho uzienzazo.
Tume ya huduma za serikali ntsini, Public Service Commission, virero Idzaanzisha shughuli ya kwahoji atu 10 marohirika mavoyo gakumala nafasi ya msajili wa vyama vya kisiasa nchini. Mwenyekiti wa tume iyo Stephen Kirogo adzamba kuanzira humachero hadi siku ya Alhamisi tume iyo pia indahoji atu angine 37 marohuma mavoyo gakumala nafasi ya mwanatsini wa msajili wa vyama vya kisiasa. Kirogo adzamba baada ya shughuli iyo tume iyo indahirika kwa Rais Uhuru Kenyatta madzina gatu ahahu mandokala madzakira kupata nafasi ya msajili wa vyama vya kisiasa karakara madzina gatu chenda anafasi ya mwanatsini wa msajili wa vyama vya kisiasa ikikala ni kwendana na sheria. Kirogo adzamba shughuli nzima ya kupiga msasatu ao indahendwa kwa kuzingatia masharti garigoikwa ni Wizara ya Afya ga kuepuka maambukizi ga corona.
Muriko ra Kaya kwa habari mohomoho uzienzazo.
Jopo kazi ra masikizano ntsini BBI tsini ya mwenyekiti seneta Yusuf Haji ridzabaki na siku mwenga tu kabla ya muda maropewa kukamilisha ama kukamilisha ripoti iyo kumarigizika. Jopo riro rakala ridzapewa hadi tarehe 30 ya mwezi huu wa handahu kuhakikisha rinalaja lusha ripoti iyo baada ya kuenda vikao na anati akaunti zose 47 ntsini kuhala mahenzekezo gakwao. Tayari kilongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua adzadzamboza na kwa mala Kenya kukala makini kuhusiana na neno riro rakukiza ripoti iyo ya BBI, akiamba akenya manawiri ya kupinga vipengele vilumizavyo kwenye ripoti iyo. Karua dzamba baadhi ya vipengele kwenye ripoti iyo kavinda mnufaisha Mkenya kwa ngira yusi na badala ye kwanufaisha vilongozi maripigirao debe ripoti iyo ya BBI. Hata vivyo kalaho jopo kazi ra BBI karinda kalariza kamilisha ripoti iyo kufikira homa chero ni kwenda makangizirwa muda zaidi kufanikisha ripoti iyo ilengayo kuunganisha Akenya.
Muriko ra Kaya kwa habari mohomoho uzienzazo.
Chama cha Wiper kidzamba kuka kwariye kala seneta wa kaunti ya Machakos Johnston Muthama kwenye chama kicho kakudima kutukusa msimamo wa chama kicho. Kilongozi mbomo mautuga kijinsia kwenye chama kicho Bi Millicent Odhiambo adzamba chama kicho kinaendeleza shughuli za kuhakikisha kilongozi we Kalonzo Musyoka analongoza taifa riri fikaho mwaka wa 2022.
Muthama ni ndugu yake Kalonzo. So katika nyumba ndugu wakizozana wasilete taharuki kwa wengine ambao hawako na wao katika mieleka yao. Wakati wowote ameingia katika mieleka na party leader, ajue anapigana na kigogo, na akipigana na kigogo hata itakuwa Mombasa ngumu kuingia asipojichunga, because hawezi akachafua kigogo wetu huko juu na afikirie bado atatambaa tambaa nchini kana kwamba ni yake.
Kwa upande wa mgwiririzi mshirikishi wa chama kicho kwenye kaunti ya Mombasa Sheikh Omar Twaha adzamba Muthama ana uhuru wa kutsamira mrengo wosi wa kisiasa.
Kiukweli Muthama alikuwa memba wetu, lakini kwa sahihi hatuwezi kusema kuwa ni memba wetu kwa sababu tayari ashaandika barua ya yeye kwamba amejiuzulu Wiper na amekwenda kwa chama kingine. Kumzungumzia sisi twamzungumzia tu kwa vile ni kiongozi na yeye walishikana na Kalonzo, lakini sahihi ameona kwamba yeye hayuko tayari kufanya kazi na Kalonzo, so yeye aende, atuache sisi ambao twaweza kufanya kazi na Kalonzo. Manake Waswahili wasema siasa si nanga, siasa ni tanga.
Sheikh Omar adzagwirira kukala chama kicho kiimara na nia bomu ni kulilongoza taifa kwenye uchaguzi mbomo wa mwaka wa 2022.
Sasa labda Muthama ameona hawezi kukaa kwenye Wiper, ameweza kutoka kwenda kufanya kazi na Deputy President Ruto, yeye aendelee kufanya, sisi hatumzuii kwa sababu ni haki yake na ni demokrasi, kila mtu ana uamuzi wake wa kisiasa. Lakini sisi ambao tuko Wiper atuache tufanye kazi zetu za Wiper na kuleta ushirikiano na tushirikiane na Kalonzo ili tumpe support 2022 aje kuwa president wetu na aweze kutawali Kenya.
Muriko ra Kaya kwa habari mohomoho uzienzazo.
Idara ya usalama kwenye kaunti ya Taita Taveta idzaelezera wasiwasiwe kutuira ngezeko ra ahoho marodzangiza kwenye shughuli za usafiri wa bodaboda ndani ya kaunti hiyo. Kamanda wa polisi kaunti ya Taita Taveta Saidi Kiprotich adzamala ahoho hao ambao anji ni anafunza sukuli za msingi na uhiri kuricha tabia iyo mara mwenga. Kiprotich pia dzatahadharisha ajazi maruhusu ahoho ao kuhirika pikipiki bila leseni, kwani manahatarisha maisha ga hoho ao hamwenga na ateja matsukulao na ahumizi angine a barabara.
Ishu ya watoto kutembea wakifanya kazi ya pikipiki hatutakubali, na mtoto akishikwa ujue, tukijua ni mtoto wa shule anafanya kazi ya bodaboda, itabidi tumfuate mpaka mzazi pia tumtaki, na hatutakubali watoto. Watoto wanatakana wakae nyumbani, watakana wafanye kazi. Itafika wakati wao kufanya kazi wakimaliza shule.
Gaga ganaza wiki mwenga tu baada ya mwanafunzi mwenga aliyekalaza msukula nduguye wa kiche na rafiki yao kufa baada ya kugongana matso kwa matso na trela kwenye eneo la Kirumbi mjini Voi.
Muriko Ra Kaya kwa habari mohomoho uzienzazo.
Chama cha kuhehera maslahi ga hende kazi ya hoteli cha Kudheiha kidzaika wazi kukala idadi bomu ya hende kazi ya hoteli madzalumira kumbulana na masharti garigoikwa ni serikali ga kuzulia maambukizi ga virusi vya corona. Kilongozi mbomu wa chama kicho kaunti ya Kwale Francis Omondi adzamba kukala zaidi ya anachama 4,000 ambao ni ahende kazi marokala makihukuluhira sekta ya utalii madzalumizwa ni janga ra corona. Akisumurira kwenye eneo ra Ukunda, Omondi adzamba kukala hatua ya serikali ya kufunga mihaka ili kuzulia kuenea kwa virusi vya corona nchini idzanonga habomu sekta iyo.
Sisi kama chama tunafahamu kwamba hali ni ngumu, na kulingana matarajio ya watu au vile serikali ilivyoona kwamba bado nina ifunge mipaka yake ili ipeane muda kuwe hii idhaa hii mini hii COVID-19 iweze kushuka chini, lakini unaona kwamba hali hii kweli wafanyikazi wanateseka. Wale wanaofanya pwani hapa baharini, hizi beaches na makoti, sasa katika data yetu tuko na watu 4,800 ambapo hao ndio watu ambao mpaka sasa wamethibitishwa kwamba hali yao ni mbaya.
Hata vivyo, Omondi adzamba kukala chama kicho kinashirikiana na mashirika mangine kwenye kaunti hiyo ili kuwasaidia hindi ya kazi a kupata msaada wa chakurya.
Na katika hii hali hata tunashukuru shirika ambalo kampuni ya Base Titanium ikishirikiana na Red Cross ile majukumu ambayo wanafanya, kwa sababu eneo hili la Kwale hasa hapa Diani watu wengi wameathirika na wamechukua mwongozo mwema, ambapo sisi tunawashirikiana na wao na tumewapatia data hata sisi vile vile kuonyesha kwamba ni wangapi na kina nani ambao wameathirika mno na wamefanya vile wanaweza, japokuwa ile chakula wamepeana kulingana na ile msaada wamepata ni kidogo mno, lakini tunashukuru kwa sababu imefikia wale wachache.
Muriko Ra Kaya kwa habari mohomoho uzienzazo.
Huchenda kaunti ya Lamu ni kwamba baraza la Azeri dzaundwa ili kupiganira maslahi ga jamii ya Bajuni ambao manamba gadzapuzwa ni serikali ya kitaifa. Mwasisi wa baraza riro Omar Sharif adzamba baraza riro lidzaanzishwa ili kuhakikisha maslahi msingi ga jamii iyo ganangazirwa ni serikali bomu.
Ama kwa hakika jamii zote nchi nzima ya Kenya kuna baraza la wazee isipokuwa Mbajuni. Ndio nikawa na kereka na hili jambo, kwa nini na sisi tusiwe na baraza la wazee? Kwa hivyo sisi katika makabila 43 ya Kenya sisi tumo ndani, lakini hatujapata share yetu. Kwa hivyo tumeunda hili baraza tupate share yetu kama Mkenya mwingine anavyopata share yetu.
Kwa upande wa aliyekala balozi wa Kenya nchini Kuwait ambaye pia ni mneni wa baraza riro Ali Abbas azamba jamii iyo inawia kuungana ili kusumurira kwa sauti mwenga kwenye kupiganira haki za kwao.
Kanuni zote zitafuatwa kisheria na si shirika la kisiasa hili. Hili ni maendeleo, maslahi ya Wabajuni, na tutashirikiana ili kuhakikisha malengo ya Wabajuni na sauti yao pia zinasikika.
Wakati huo huo, aliyekala mwakilishi wa wadi ya Faza kwenye kaunti ya Lamu Abbas Famau azehaza shughuli iyo heri mlamuko musha kwa jamii iyo ambayo kwa miaka mingi iza sahaulika.
Kwa sababu ya miji ya Kibajuni iliyoko mingi, ni muhimu yani kila mji uwe na mwakilishi wake, kwa sababu ukifuata ile watukisia miji mingine itaachwa nyuma na ituri. Lengo kubwa sana ni kuangalia hali ya elimu iinuke na pia hali ya afya ambayo bado kidogo iko chini sana.
Kwa hivyo lazima sisi tujitolee na tuangalie mustakabali ya maisha ya watoto wetu ya mbeleni, sio kisiasa wala sio kinjia nyingine.
Muriko Ra Kaya kwa habari mohomoho uzienzazo.
Huchenda kotini ni kwamba mahakama ya Milimani zamrichira kwa dhamana ya shilingi 100,000 seneta wa Narok Ledama Olekina kwenye kesi ya uchochezi impatayo. Akimboza uamuzi huo, hakimu Martha Matuku adzamala seneta iye kutsasumurira rorosi kuhusiana na visingwa vizho vimpatajo hadi hari yaho kesi iyo ndihusikizwa na kuamuliwa. Ledama washtakiwa kwa kumboza maneno gochochezi kuhusiana na kondo yaendelerayo kwenye kaunti hiyo ya Narok. Kesi hiyo idzapangwa kusikizwa kaheri tarehe 30 ya mwezi wa fungahe mwaka huu.
Muriko Ra Kaya kwa habari mohomoho uzienzazo.
Unaendelea kuisirikiza Radio Kaya, kitovu cha Mwenga wa Pwani, na mizamahi kidogo nikupe habari za kimataifa.
Ni habari mohomoho uzienzazo kwenye Muriko Ra Kaya.
Karibu. Wakati anasayansi makipambana kutengeza chanjo ya virusi vya korona, China ambayo idzakala kilongozi kwenye utengezi wa dawa za asili idzatengeza dawa asili imanyikanayo here Traditional Chinese Medicine TCM ili kutibu ukongo wa korona. Gazeti mwinga ra China ramba kukala asilimia 92 ya kongo wa korona atsi iyo matibiwa ni dawa iyo. TCM ni dawa ya kapindi zaidi duniani ambayo zatengenezwa kwa miti shamba. Dawa iyo ni maarufu sana nchini China licha ya kukala yareha mjadala kuhusiana na mahumizige mtandaoni. Ataalamu manamba China najeza kuisambaza dawa iyo ya TCM ndani yatsi na nze yatsi, lakini ataalamu a afya bado kama amini wadimiwe wa kutibu. Na kwa habari iyo bai kumbola nchini China ndo narikamisha murikore urakaya kwa lugha kimidzichenda awamu ya saa 10 ya mterero wa dzuwa vivirero. Kumbukira bai unadimoka pata habari zeu zaidi kukira tovuti yehu ya www.radiokaya.co.ke na pia kwenye mtandao wehu wa Facebook, Twitter na Instagram @RadioKaya. Usisahau kukala pia kuna muktasari wehu mwendo wa saa 11 za dziloni, mwendo wa saa 1 za usiku na saa 3 kalani habari kamili. Namba nimbera bomsana kwa kuitsa kula Radio Kaya zidi kubaki naswi na mino ni Beatrice Dama wa Kahindi.
Na hilo ndilo Muliko la Kaya. Kwa habari za mashinani kutoka kila pembe ya mkoa, taifa zima kwa ujumla na hata za kimataifa, usikose kusikiliza Muliko la Kaya.